فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema baadhi ya wazazi wanunulia watoto wao wadogo michezo ya kuchezea ambayo ni kama mapicha ya wanyama au binadamu yanayoitwa kwa mfano madoli. Je, hili ni sawa? Jawabu, suala kama hili aliulizwa mufti wetu mkuu wa Oman Sheikhna Al-Khalili hafidhahullah wa raah, akasema maulama wameikhtilafiana kuhusiana na watoto wa sanamu wenye maumbo ya wanawake ambao wananunuliwa watoto wa kike, lakini masanamu yaliyobakia yote hawayaruhusu kwa sababu ya ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba malaika hawaingii katika nyumba ambayo ina sura, na sura hapa inaweza kuwa ni sanamu, kwa sababu sura kwa Kiarabu hata sanamu ikiwa la kufinyanga au la kuchonga inaitwa sura. Vile vile inaingia sura ya kuchora kwa vile ambavyo vina roho kama wanyama mfano au binadamu. Kwa hiyo wenye ilmu wamesema haviruhusiwi hivi hata kwa watoto, isipokuwa baadhi yao wametoa katika hukumu hii ya ujumla vile visanamu wanunuliwa watoto wa kike kwa ajili ya kuwafundisha kulea na kuwa na ile imani ya watoto ya wazazi wao, namna gani wanaonea imani watoto na vipi wawalee ili wakulie katika maumbile hayo. Kwa hivyo baadhi yao wameruhusu hayo tu, lakini visanamu vinginevyo vilivyobakia vyote na mapicha yenye roho haviruhusiwi. Lakini pamoja na hayo, Samah Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raah anasema bora na aula kuwaepusha watoto hata wanawake hivi visanamu, hata ikiwa wanawake basi michezo ya visanamu isiruhusiwe kuachiwa wao kuichezea, bora iwe mbali kabisa, kwa maana wasiletewe nyumbani. Hilo ni bora na ndilo ambalo litawatakasa zaidi wao, na vile vile itakuwa ni la usalama zaidi kwa wazazi wao. Kwa hivyo ingawa wako ambao wameruhusu kuhusiana na watoto wa kike, na wako wengine wamechukia hilo, na wengine wameshadidia, wamelizuia hata hilo. Sheikh Al-Khalili anasema al-aula, yalikuwa aula na usalama zaidi kuepuka kuwanunulia watoto haya masanamu au mapicha ya vyenye roho. Hilo ndio la usalama zaidi.